Kugeuzwa kuwa watu wengine. Amen. Wangapi wako tayari kwa watu wengine? Huwa mnasemewa mambo mengine, sio yule yule tu, wakubadilishie na story. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa habari ya tukio la harusi, Yesu kama mwanadamu alialikwa na wanafunzi wake kwenye harusi. Bwana Yesu asifiwe. Huko Galilaya. Nataka nikwambie, wakati sherehe inaendelea, divai ikaisha. Ilipoisha divai, mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, mama yake Yesu, akaenda kumwambia Yesu, uko kwenye hii sherehe, divai imekwisha, watu hawa hawana divai. Nataka nikupe kitu hapa, nikupe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mariamu kuna kitu ambacho alijua kuhusu Yesu. Sio, unanielewa? Kuna kitu ambacho Mariamu alijua kuhusu Yesu. Alijua alipo Yesu hakuna kinachotindika. Ndio maana siku moja nikasema, hakikisha unakuwa na Yesu. Kwa nini uwe na Yesu? Kwa sababu palipo na Yesu hakuna kupungukiwa. Palipo na Yesu hakuna kufa. Palipo na Yesu hakuna hasara. Palipo na Yesu hakuna kuharibikiwa. Palipo na Yesu hakuna kurogweka. Kisha unakuona Yesu, kuna mambo yanakushinda kwa sababu Yesu hayupo. Unaendaga peke yako kwenye biashara, unaenda peke yako shambani, unaenda peke yako kwenye ndoa, unaenda peke yako kliniki, unaenda peke yako kila eneo, unaenda peke yako. Akasema Yesu, watu hawa hawana nini? Divai. Alafu Yesu akasema, yaani kama aligoma hivi, lakini Mariamu alijua kanuni, haijalishi amekubali amekataa, lolote atakalo waambieni Yesu, ninyi fanyeni. Akiwaambia mkalime, chimbeni kisima, nyie chimbeni, haijalishi mtatoa jasho, hiyo hiyo jasho linaweza likawa divai. Chochote